Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi au yanaendelea katika mitandao ya kijamii usiku huu. Taarifa zimeenea kupatikana kwa Humphrey Polepole baada ya madai kuibuka kutoka ndani ya chama tawala cha CCM kuwa Humphrey Polepole hajatekwa nyara na amejificha sehemu fulani nje ya nchi. Baadhi ya Watanzania wameliunga mkono habari hizi kutoka CCM wakisema ya kwamba Watanzania watahangaika kumtafuta na Humphrey Polepole hajatekwa nyara, huku baadhi wakikashifu maneno hayo kutoka CCM ya kuwa Humphrey Polepole hajatekwa na yupo nje ya nchi. Ila sasa hivi jioni hii kaka yake Humphrey Polepole, Agostino Polepole, ameweza kuvunja ukimya na kuzungumza kuhusu madai haya ya kuonekana Humphrey Polepole na madai ya kwamba Humphrey Polepole amejificha nje ya nchi. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina au kwa undani zaidi. Baada ya taarifa kuenea kwa Watanzania katika mitandao ya kijamii jioni ya jana zikidai ya kwamba Humphrey Polepole hajatekwa nyara na yupo huru na yupo nje ya nchi amejificha, lakini taifa hilo halijatajwa. Ripoti hizi ziliweza kutoka ndani ya chama cha UVCCM. Vile vile ripoti hizi zimeweza kumlazimisha kaka yake Humphrey Polepole, Agostino Polepole, siku ya leo kuweza kuzungumza na kuhakikishia Watanzania iwapo kaka yake amepatikana au amejificha au ni kweli ametekwa nyara. Mtazamaji, kabla tuingie kwa ripoti hizi za Agostino Polepole, tuangalie ni nani aliweza kusambaza habari hizi ya kwamba Humphrey Polepole hajatekwa nyara na yupo huru. Comrade Kawaida anayefahamika kama Mohamed Kawaida kutoka chama cha UVCCM ambacho pia kiko nyuma ya Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Chama
Ripoti hiyo yake kupitia mtandao wake wa Instagram, Comrade Kawaida aliweza kuchapisha na kuandika hivi: inaelekea Polepole ameamua kuichezeshea familia yake filamu. Watanzania wote tunajua Polepole yupo nje ya nchi, ndio maana akaweza kupiga chenga wito wa polisi. Habari kwamba Polepole yupo nchini na kwamba ametekwa na watu wasiojulikana, nadhani ni kuishiwa mbinu za mapambano katika vita yake ya kuichafua dola ya Tanzania. Nitakuwa wa mwisho kuamini filamu hii, jamaa ameishiwa mbinu. Niliwaambia na ninarudia kuambia, Watanzania wanataka kusikia siasa zinazohusu maisha yao kama vile maji, elimu, afya na umeme. Hata hivyo, katika video iliyosambazwa mtandaoni hivi karibuni, Agostino Polepole ambaye huyu ni kaka yake Humphrey Polepole imeweza kuhakikishia Watanzania kwamba Humphrey Polepole bado ametekwa nyara na ni kweli ametekwa nyara na hajaweza kupatikana bado na wala hakuna nchi aliyotorokea au sehemu alipojificha.
na wala
Katika ujumbe mzito na ulioandikwa kwa uangalifu ulioshirikiwa kupitia mitandao ya kijamii, Agostino Polepole kaka yake Humphrey Polepole wakati huo huo ametoa ukumbusho wa nguvu lakini wenye heshima kuhusu maadili ya familia, nidhamu na adabu ya kimapokeo za mawasiliano.
wakati mtazamaji
Katika video hiyo, Agostino Polepole alituma ujumbe mkali kwa Abdul ambaye ni mwanawe rais pamoja na Afande anayefahamika kama Mafwele. Vilevile Agostino Polepole aliweza kuhakikishia Watanzania kwa video hii ya kwamba Humphrey Polepole hajajificha na Humphrey Polepole alitekwa nyara na damu ambazo zilibakia nyuma katika chumba chake baada ya kutekwa nyara zilikuwa dhihirisho tosha ya kwamba Humphrey Polepole hajajificha nje ya nchi na kuna watu ambao wamemteka na ni jukumu la jeshi la polisi kuchunguza na kumtafuta hadi apatikane.
tukane
Tukiachana na suala hili la kwamba Humphrey Polepole amejificha kulingana na Comrade Kawaida, tuelekee kwa ujumbe ambao Agostino Polepole ameutuma kwa Afande Mafwele pamoja na Abdul.
L
Agostino Polepole alielekeza ujumbe wake kwa watu binafsi wanaojulikana kama ndugu Mafwele, Abdul pamoja na Yesu. Katika taarifa hiyo, Polepole alisisitiza umuhimu wa kuheshimiana na utaratibu mzuri linapokuja suala la uchumba au mawasiliano ya kifamilia. Sauti yake, ingawa ilikuwa thabiti, ilionyesha hisia ya kina ya uwajibikaji wa kitamaduni na hamu ya kushikilia kanuni za kifamilia zinazopendwa ambazo kulingana na Agostino Polepole zinavuka familia yake ya karibu na kuakisi maadili mapana ya kijamii. Agostino Polepole alisisitiza kuwa mtu yeyote anayetaka kutembelea au kuwasiliana na familia ya Polepole, hasa anapotumwa na watu wengine kama ndugu Mafwele, ni lazima kwanza ajitambulishe rasmi na atoe taarifa zinazoeleweka kuhusu ziara yake. Alifafanua kuwa hii sio tu utaratibu bali ni ishara muhimu inayoashiria unyenyekevu, heshima na nidhamu kwa familia ya Polepole. Utaratibu huu unatokana na mila za kitamaduni za Kiafrika ambazo zimetawala kwa muda mrefu Tanzania, uhusiano wa kibinafsi na kati ya familia. Alisisitiza kuwa familia hii ya Humphrey Polepole ambayo inathamini utaratibu na heshima inatarajia itifaki hizo kuheshimiwa wakati wowote.
Kulingana
Kulingana na Agostino Polepole, kufika bila kutangazwa kwenye mlango wa familia bila mawasiliano Yoyote ya awali au maelezo kuonekana sio tu kama hatua mbaya ya kijamii, lakini kama uvunjaji wa maadili ya kitamaduni. Alidokeza kuwa aina hii ya tabia inadhoofisha kanuni za heshima ambazo kaya ama familia hiyo ya Humphrey Polepole imedumisha vizazi vingi.
Video
Hii ama ripoti hizi zinakuja siku moja tu baada ya ndugu huyo huyo wa Humphrey Polepole, Agustino Polepole, kufichua taarifa ya kwamba majambazi au watekaji nyara wale wale ambao wanashukiwa kumteka nyara Humphrey Polepole walionekana usiku wa manane wakiweza kuzunguka nyuma ya nyumba ya mama yake Humphrey Polepole, Anna Mary Polepole, wasijulikane ni kitu gani ambacho anakitafuta. Hii anadai imezua wasiwasi kwake yeye binafsi Agustino Polepole na wasiwasi kwa familia yake pamoja na mama yake Anna Mary Polepole, wakihofia ni nini ambacho kitaweza kutokea baada ya Humphrey Polepole kutekwa nyara na baada ya kuona watekaji nyara au watu hao wanaohusika kuweza kuzunguka usiku wa manane nyumba yao. Agustino Polepole alisema kwamba kufuata itifaki hakupaswi kuonekana kama mzigo, bali kama kielelezo cha malezi na mwamko wa mtu katika jamii. Familia hiyo ya Polepole, alisema, siku zote imekuwa ikiwakaribisha wageni kwa uchangamfu, lakini tu ikiwa ukaribishaji wageni huo unakubaliwa na mwenendo ufaao.
lakini
Akizungumzia watu mahususi, Agustino Polepole alieleza kuwa hivi karibuni alipokea salamu kutoka kwa Abdul na kuzikubali kwa furaha. Wakati akitoa shukrani, Agustino Polepole alitumia fursa hiyo kutoa ushauri wa kujenga kwa Abdul, huku akimtia moyo kuhakikisha itifaki zote muhimu zinafuatwa katika maingiliano yajayo. Agustino Polepole alibainisha kuwa hii inajumuisha vipengele vya upangaji kama vile kuwasilisha hati husika za kibinafsi pamoja na wasifu, hasa wakati mawasiliano ni ya hali mbaya au rasmi. Hii Agustino Polepole ama kaka yake Polepole alieleza inadhihirisha utayari na uaminifu katika ushirikiano wowote na familia hiyo ya Humphrey Polepole. Watanzania wengi sasa hivi wameweza kuzungumza baada ya taarifa ama video hii ya Agustino Polepole kuweza kusambazwa tena kuhusiana na hali inayoendelea tangu kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole ambayo imepita siku 5 sasa. Jeshi la polisi bado linadai ya kwamba linaendelea na uchunguzi, lakini kulingana na Agustino Polepole anadai ya kwamba jeshi hilo hilo la polisi liliweza kumuita aweze kuzungumza au kuthibitisha madai yake ya kumtaja Afande Mafwele pamoja na Abdul, lakini Agustino Polepole amedai ya kwamba anahofia hali yake ama anahofia maisha yake kuweza kuondoka kuelekea huko, na akasema ya kwamba ni jukumu la polisi kuweza kutafuta ushahidi na kuthibitisha madai hayo, lakini si jukumu lake.
Watanzania wengi.
Sasa hivi wamemuunga mkono Agustino Polepole kwa madai hayo aliyoyasambaza, huku wengine ambao ni wafuasi wa serikali wameweza kulipinga swala au madai hayo yake Agustino Polepole. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia katika taarifa ama video hii. Ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section. Vile vile mtazamaji, chukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like, kisha ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu zaidi.